Ni utendakazi wa polisi IPOA tayari limeanzisha uchunguzi wa kina kuhusu kifo cha mwanahabari mmoja raia wa Pakistani Arshad Sharif aliyepigwa risasi kwenye kizuizi cha barabarani kwenye barabara kuu ya Nairobi kuelekea Magadi katika kisa cha utambulisho wa kimakosa. Edwin Mkora na utathmini wa taarifa hiyo.
A few questions that may require further.
Katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika jijini Nairobi kuzungumzia hatua zake dhidi ya mauaji tatanishi yanayodaiwa kutendwa na maafisa wa polisi, mwenyekiti wa IPOA Anne Makori amesema kuwa kikosi cha maafisa wa tume hiyo kimetumwa kaunti ya Kajiado kuchunguza kifo cha mwanahabari tajika Arshad Sharif, raia wa Pakistani aliyepigwa risasi na maafisa wa polisi usiku wa Jumapili.
There is alleged police killing of a Pakistani national at Tinga Market, Kajiado County last evening. Our rapid response team has already been dispatched to look at that matter. The name of that Pakistani national is Arshad Mohammed Sharif, aged 50, who incident happened on 23rd/10/2022 at 22 hours.
Taarifa za mapema zinaashiria kuwa maafisa wa polisi wa kitengo cha GSU walilimiminia risasi gari alilokuwa akisafiria pamoja na ndugu yake Kurab Ahmed baada ya kukosa kusimama kwenye kizuizi cha polisi kwenye barabara ya Magadi kuelekea Nairobi.
Unfortunately, the occurrence down there, these guys were coming from a range where they had gone to meet their colleagues from Pakistan. They have a range somewhere there. But when they were stopped by the GSU officers, they did not adhere, or they did not accept the signal from the police officer to stop, and made them to drive through. And when they drove through, it prompted the GSU officers to act, because it was so clear that these guys saw the officers and they were in uniformed, but they decided to bypass. That prompted the GSU officers to react, and that's how one of the occupants of that particular vehicle was fatally injured.
Polisi wanadai ni kisa cha utambulisho wa kimakosa baada ya msako wa gari linalosemekana kumteka nyara mtoto. Arshad Sharif mwenye umri wa miaka 50 alikuwa mkosoaji mkubwa wa serikali ya Pakistani na alitoroka taifa hilo mapema mwaka huu baada ya mashtaka ya uchochezi kuwasilishwa dhidi yake. Sharif alikuwa amefanya kazi katika vyombo kadhaa vya habari nchini Pakistani na kushinda tuzo kadhaa. Kifo chake kimeacha wengi na mshtuko katika taifa hilo na pia kwa dunia mzima kwa jumla. Mkewe Javeria Sadiq kupitia mtandao wa Twitter amemuomboleza mumewe akisema amepoteza rafiki, mume na mwanahabari aliyeienzi kazi yake. Kufikia sasa, waziri mkuu wa taifa hilo Shehbaz Sharif amewasiliana na Rais William Ruto kwa njia ya simu kuhusiana na kifo cha Arshad Sharif, akimuomba uchunguzi wa kina kufanywa na kusafirishwa kwa mwili wake Sharif hadi nchini Pakistani. Edwin John Mokora, LookUP TV.
Na mtazamaji, tukisalia